Mwaka 2015 Shirika la Afya Duniani liliitangaza Tanzania kuwa ni nchi ambayo imetokomeza ugonjwa wa polio. Hata hivyo, mwezi huu mwaka huu tumepata mtoto katika manispaa ya Sumbawanga mkoa wa Rukwa ambaye amekutwa na maambukizi ya virusi vya polio, kirusi aina ya pili. Na pia kumetokea mlipuko wa ugonjwa wa polio nchi jirani hususan Malawi, Burundi na Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Kwa kutokana na hatari iliyopo, serikali kupitia Wizara ya Afya na Ofisi ya Rais TAMISEMI tutaendesha kampeni maalumu ya kutoa chanjo ya kuwakinga watoto dhidi ya ugonjwa wa polio katika mikoa 6, mkoa ambayo iko mipakani. Kwa hiyo tutatoa chanjo hii katika mkoa wa Kigoma, Songwe, Rukwa, Katavi, Mbeya pamoja na Kagera. Kwa hiyo ni mikoa 6 ambayo ndio itahusika na zoezi hili, na lengo ni kufikia watoto zaidi ya milioni 3.5, na kwa mkoa wa Songwe hapa tulipo tunataraji kuchanja watoto takribani 400,000 ambao wana umri wa chini ya miaka 8. Sasa mnaweza mkaniuliza, waziri, mbona safari hii mnazungumza miaka 8 na sio miaka 5 tuliyoizoea? Baada ya Tanzania kutangazwa na Shirika la Afya Duniani kwamba halina ugonjwa wa polio mwaka 2015, kwa hiyo tukaacha kutoa chanjo ya kukinga ugonjwa wa polio kirusi aina ya pili, tukabaki na kirusi aina ya kwanza. Kwa hiyo watoto wote waliozaliwa mwaka 2016 kuendelea mbele walipata chanjo ya polio ya kukinga dhidi ya kirusi aina ya kwanza. Kwa hiyo sasa hivi ndio maana tunakuja na huu mpango wa kuhakikisha wanapata pia chanjo ya polio dhidi ya kirusi aina ya pili ambacho ndio